Unaambiwa pombe ni kinywaji cha ajabu sana. Noma kweli, yaani mtu akiwa na mawazo anakunywa pombe ili kuweka akili fresh, lakini pia akiwa na furaha anakunywa pombe bwana, akiwa hana hela anakunywa pombe ili kupoteza mawazo, si ndio? Lakini pia akipata hela pia anaenda kunywa pombe. Noma sana. E bwana, leo mimi nimekuandalia listi ya mastaa wakubwa kutoka hapa Bongo wa kike watano ambao bwana hawa wenyewe ni walevi chakali, yaani wenyewe kulewa ni tabia yao, ni kama vile wanamiliki viwanda vya mitungi, au sio? Right, so unataka kuwajua ni akina nani hao? Basi tazama video hii mpaka mwisho, nitakujuza. Mimi naitwa Charles Skills, hii ni The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Breaking news pia huwa zinadondoka hapa kila siku. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Right, na kama kawaida yetu huwa tunaanza na namba 5 kisha tuna drop down mdogo mdogo mpaka namba 1, au sio? Okay, so hebu tazama video hii mpaka mwisho ili upate kuifahamu listi kamili. Namba 5 imefunguliwa na Shishi Baby. Yeah, bwana Shilole tunafahamu bwana, huyu ni moja kati ya mastaa kike ambao by the way kibongo bongo bado anafanya poa, yupo kwenye ramani. Ndiyo, lakini Shilole bwana ulevi yeye aliuanza kitambo na mpaka hivi sasa bado Shilole yumo katika list za walevi, au sio? Yeah. Lakini moja kati ya matukio ambayo Shilole anakumbukwa bwana ni ilikuwa mwaka kama 2015 hivi Lina alipokuwa na birthday, na birthday hiyo ilienda kufanyikia pale Masaki. Bwana. So kabla ya kukata keki walianza kwanza na party. Sasa katika ile party aisee ilikuwa ni noma sana, yani kulikuwa kuna vitu vingi sana kwa sababu walianza kwanza kwa kula kula nini mapochopocho, lakini pia na pombe zilikuwepo ili wasitue kidogo, alafu baadaye waende wakakate keki. Lakini cha ajabu bwana, Shilole akapiga akapiga tena, yani yeye akajioverdose kabisa mpaka mwisho wa siku anampeleka kwenye boti, akashindwa kupanda boti yenyewe, akadondoka aisee hapo hapo. Sasa ikaonekana Shilole bado sije tukaenda naye huko, afu mwisho wa siku akadondoka kwenye maji, au sio? Kwa sababu keki ilikuwa inaenda kukatiwa katikati ya maji, so ilibidi wapande boti waende wakakate keki. Shilole akashindwa. Hilo ni moja tu kati ya matukio ambayo Shilole yamewahi kurekodiwa katika vitabu vya wambea bwana, ambayo yamemuhusisha na ulevi wake uliopitiliza. Yo, so hatujakosea kumweka katika listi hii ya walevi akitufungulia top 5. Yes, okay. Right, basi moja kwa moja tudondoke na nafasi ya 4 katika top 5 yetu ya mastaa wa kike Bongo wanaoongoza kwa kumwagilia moyo, au sio? Right, bana, namba 4 imekamatwa na Aunty Ezekiel. Yeah, Aunty Ezekiel bana, unaye ni moja kati ya mastaa wa kike kibongo bongo wanaomwagilia moyo kinoma noma, yani noma sana. Na kama ulikuwa ufahamu basi kila mlevi huwa ana vibe lake, au sio? Sasa vibe la Aunty Ezekiel akishalewa huwa ni kucheza mziki bwana, anamwaga mauno kinoma yani. So hilo ndo vibe la Aunty Ezekiel akilewa. Na sometimes naambiwa mtu akitaka kuongea ukweli, hebu mpe pombe kidogo. Yo, pombe huwa inawabadilisha watu tabia, si ndio? Bwana, so Aunty bana yeye akilewa vibe lake huwa linakimbilia kwenye mziki, amini anacheza mziki so poa. Na kuna usemi ambao unasema kwamba ukitaka kujua kuwa huwa unachezaga upumbavu ukiwa klabu, hebu siku moja nenda ukiwa haujalewa, alafu waangalie wale wenzako waliolewa wanavyocheza. Noma sana hapo, unaweza ukajua kuwa uwaga unacheza upuuzi tu na wewe, kwa sababu na wewe pia ukiwa umelewa huwa unacheza kama wale waliolewa, right? Okay, hiyo ni namba 4 bwana. Na msanii wa tatu bana ambaye amekamata nafasi ya tatu, huyu sasa anatufungulia top 3. Huyu bana yeye ni Wolper, yo Mama Pascal, au sio? Huyu bana naye ni moja kati ya walevi wakubwa sana kwa mastaa wa kike kibongobongo. Yo bana Wolper yeye alikuwa analewa hata kipindi akiwa na ujauzito wa huyu mtoto wake, yaani alikuwa anamwagilia moyo bwana. Sasa watu wakawa wanamwambia bana, Wewe ni mjamzito alafu unalewa, si ungepumzisha pombe kidogo? Lakini hata hivi sasa ikiwa tayari ana mtoto wake bwana, baadhi ya watu walikuwa wanamshauri kwamba hebu wewe achana kidogo kwanza na pombe, mlee mtoto usije ukamlea mtoto afu mwisho wa siku naye akafuata tabia zako. Lakini wapi aise, unaambiwa jasiri huwa haachi asiri, au sio? So Wolper naye ni moja kati ya warembo walevi sana kutoka hapa 255 Bongo, anamwagilia moyo so poa, right? Okay, so hebu twende sasa tutazame nafasi ya pili ambayo moja kwa moja hii imekamatwa na Mama Mihela mwenyewe. Hapa namzungumzia Gigy Money. Yo, huyu alideserve kuja kukamata nafasi ya kwanza, lakini unapomuona kwenye nafasi ya pili basi ujue kuna chuma kimekaa hapo kwenye nafasi ya kwanza, right? Noma sana. Sasa huyu sio kwamba analewa, huyu yeye ni anaoga pombe sasa. Yaani unapozungumzia mastaa wa kike kibongo bongo walevi, basi Gigy Money huwezi ukamkosa kwenye ile top 3. Noma, huwezi ukapita kwenye list yoyote ile ya walevi wa kike hapa Bongo afu ukamkosa Gigy Money kwenye top 3, haiwezekani. Yaani yeye ni kama vile ana kiwanda cha pombe nyumbani kwake, sio poa ise. Na waandishi wa habari wanadai kwamba Gigy huwa hafanyi interview akiwa hajalewa bwana. So msione kuwa anachangamka sana kwenye interview. Moja kati ya vitu ambavyo vinadaiwa kwa Gigy ni kutofanya interview akiwa hajalewa. Yaani yeye ni lazima apige kidogo mbili tatu afu ndio aje kwenye interview. Na rafiki yake wa karibu ni Amber Lulu bwana. Amber Lulu naye katika kipande hiki bwana yumo, lakini hajamfikia Gigy. That's why Gigy amekamata nafasi yake ya pili, lakini Amber Lulu tumemsamehe. Lakini hawa wote wawili ni walevi kinoma noma, na Gigy ni moja kati ya wasanii ambao wakilewa huwa zinatoka skendo nyingi sana, na ilishasemekana kwamba Gigy akilewa ana uwezo wa kuvua nguo mpaka mbele za watoto, right? Bwana, hizo ni story kutoka kitaa, au sio? Okay, lakini huyu naye bwana, kuna baadhi ya matukio ambayo yanakumbukwa alishawahi kuyafanya akiwa amelewa chakali, hajielewi kabisa. Gigy unajua kwamba ashawahi kuzima katika maeneo ya starehe huyu Coco Beach ameshazima mara kibao, na kuna time alikutwa bwana akiwa amezimika Gigy Money pale Coco, alafu akaja kubebwa na rafiki yake. Yeah bwana, watazamaji wakawa wanaangalia tu, lakini ndio hivyo akawa hajielewi bwana. Mzee akaja akambeba akamkokota. Yani ni mtu ambaye sometimes anapiga na jioverdose alafu anashindwa mpaka kujielewa. Huyo ndo Gigy Mihela bwana. Pombe kwake yeye unaambiwa ni kama maji tu. Noma sana. Na hata alipoulizwa baada ya kulewa na kuzima, akasema kwamba bana, haya ni maisha yangu, haina haja kunifuatilia, kila mtu afate yake, au sio? Yani shughulika na yako. Noma. Yo, basi tumalizane na top 5 yetu kwa kufunga na namba 1, ambayo bana namba 1 imekwenda kwake Madam Wema Sepetu. Najua maybe ulikuwa ufahamu kwamba huyu bwana ni hatari. Yaani huyo Gigy tunasema ni mlevi kama ana kiwanda cha pombe nyumbani, lakini hajafikia kwa Wema ise. Wema yeye ndio funga kazi. Yaani Wema unaambiwa ni karibia muda wote huwa anakunywa tu. Akiwa na hela anakunywa, akiwa hana hela anakunywa, akiwa na stress anakunywa, akiwa na furaha anakunywa. Yaani so sometimes unaweza ukashindwa hata kumtofautisha hivi hapa amelewa ama mzima. Noma sana. So Wema Sepetu ni moja kati ya mastaa wa kike hapa Bongo ambao wanamwagilia moyo kinoma noma, na katika listi hii amekamata nafasi ya kwanza, right? So kwa listi kama hizi na mastori yote yanayohusu burudani, habari zote za kiburudani pamoja na taarifa za wasanii wako, subscribe channel hii ili usipitwe na mastori kama haya, au sio? Right, mimi naitwa Charles Skills. Bonyeza alama ya kengele hapo chini ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.